Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ya, vipi, umenikubalia lile ombi langu?
Lile ombi lako usijali, bado nakufikiria. Alafu nywele zangu zinaniwasha, nilikuwa naomba unisaidie 50,000 tu.
Yeah. Hii njia inatoka.
Nani? Ah. Eti vijana mjambo, sehemu gani kuna limwembe likubwa maeneo haya?
Wewe wapeleke fasta akupe 50,000 hao.
We, tunapafahamu. Dada, habari za saizi?
Salama.
Eti samahani, kuna sehemu kuna limwembe likubwa hivi, ni sehemu gani hivi?
Pole ndugu zangu, siku hizi mjini watu hawaulizi. Unachukua simu yako unaenda kwenye Play Store au App Store, una download application inaitwa InDrive, unachagua dereva unayemtaka, usafiri unayoutaka na bei yoyote unayoitaka. Jamani, leo nawasaidia, ila siku nyingine mtarequest wenyewe.
Basi. Kweli mchafu. Ah, sawa, tukiingia tuta request wenyewe.
Wewe Steve, kuna mtu anapiga simu hapo nimepokea hapo hata sijui ni nani. Kwa tunakutia simu sio yako. Hata kama uko bafuni mimi nifanye na mtu anapiga simu, mimi naendelea na mambo yangu. Halo. Unasema ushafika na wewe naye. Hauji vipi na mwili ushaoga hapa hapo, mbona mambo yako sasa, tatizo nini? Hamna nauli. Nauli shilingi ngapi? 10,000 kwani upo mkoani? Jiandae hapo na kurequestia drive wanakufuata hapo, sawa?
Ah. Kutumia nauli kiila niwe nimeliwa.
Hata wewe usitume hela, tuma usafiri. InDrive wanakufuata popote pale alipo, na kizuri zaidi unachagua dereva unayemtaka na una bargain nao bei. InDrive nawapenda mimi.
Wewe ilitaka kukosa wewe hivi eh? Alafu unaonyesha kila siku mama, mimi nikija kuwa mkubwa nataka nije kuwa mhasibu. Mhasibu hivi.
Amani mama, kwani wewe ulivyokuwa mtoto ulitamani ukija kuwa mkubwa uwe nani?
He, mimi nafikiri nilikuwa na mawazo madogo kama yako. Mimi nilikuwa na mawazo makubwa. Nilitaka nije kuwa bonge la daktari hapa mjini. Tena naerusha ndege angani.
Ehe, ndio ikawaje?
Mwanangu, ukisikia shetani yupo ni kweli yupo. Ndio hivyo shetani akaja akapitia marafiki zangu na ndugu zangu wa karibu akaniroga.
Shetani huyo anasingiziwa huyo baba huyo.
Basi.
Bana, dakika moja tu uchelewi. Come on, usikatae.
Ukikubali tu.
Chana naye bana, twende baby.
Kwa nini amesema hivyo?
Come on, twende.
Kwa nini amesema hivyo?
Shit. Twende baby.
Niache.
Madam, no. Yesu! Bana vipi? Mbona kaondoka?
Steve, njoo mara moja.
Yesu! Aise, tumechoka, sijui tutafute sehemu tupumzishe mioyo yetu pale au hapa. Njoo tu.
Ni lakini wewe kwa mara ngapi? Umeshinda kwa mimi na mwanaume wangu?
Anasema leo labda nikwambie tu kweli, ujue mimi nakupenda mpaka nikiona wanawake naona kama wanaume wenzangu.
Ehe, kwa hiyo
Hakuna mwingine wa kumsikia kwenye masikio yangu, hakuna mwingine wa kumwona kwenye macho yangu.
hakuna mwingine wa kumsifia.
Unaringa, waringa tu na wako nishaijua, ngoja siku nijinyonge. Serikali wafanye uchunguzi, wakute chanzo ni wewe, ufungwe miaka 30, ukakutana na manyampara ya kike ya kuoe.